Yeah, kupitia area code 1255 unakutana na ninja mmoja huyu hapa kutoka Bantu TV. Nifuate Instagram napatikana kama Crispin236. Wai kule ili kuweza kumake mambo aweze kwenda sawa sana. Alafu sisi tunasemaga chafu lakini nyeupe, lakini inakaa kitaalamu zaidi, mambo yanakuwa yameenda sawa. Haina shida kabisa. Cha kufanya sasa hivi inabidi kwanza usubscribe YouTube channel yetu ya Bantu TV, alafu search kubonyeza alama ya kengele ambayo inakuwa inakufanya unapata update zetu kila tukiweka kitu kipya, basi unakuwa unakipata, taarifa zetu zinakuwa zinawahi kukufikia mapema, lakini unawahi kuzitumia na kuweza kuzielewa mapema sana, si ndivyo? Yes, sasa leo hii ninja mmoja kidogo inabidi nizungumze na Dogo Janja Janjaro TZ kuweza kujua nini kinaendelea, maana kuna skene tumezoea kikawaida, msanii wa Bongo anaenda kuiba idea nje, kama watu ambao wanavyomzungumza Diamond Platnumz anakopi wa Nigeria nini na nini, lakini mambo kama hizo hapo. Lakini sasa kwa sasa hivi issue ambayo ina trend kubwa sana ni issue ambayo inamhusu Dogo Janja na Diamond Platnumz, ndivyo inasema kwamba Dogo Janja amekopi idea ya wimbo wa Diamond Platnumz Jeje ambao umetoka sasa hivi. Dogo Janja ana ngoma yake inaitwa Nuru na Diamond Platnumz pia ana ngoma yake mzigo unakwenda kwa jina Jeje. Zote mbili hizo zimetoka kwa takribani siku hizi za kawaida. Diamond Platnumz ametoka jana, lakini yani kidogo ya Nuru imetoka kama juzi fulani hivi, lakini mambo kwa kama hayajaenda sawa hivi kwa Dogo Janja. Msemekana yeye ndo ameikopi idea ya Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa aliwahi kufika maeneo kabla ya Dogo Janja, na wote video zao walikuwa wameshutia Zanzibar. Location ambayo walikuwa wameshoot ni Zanzibar. Sasa Dogo Janja amejaribu kufunguka leo kupitia Bantu TV kuhusiana na hiyo issue ya yeye kukopi nyimbo ya Diamond, copy idea na location ya Diamond Platnumz. Nasema kwamba kitendo hicho ni kibaya sana. Pia Dogo Janja amejaribu kufunguka kuhusiana na ngoma ya kwake ambayo inakwenda kwa jina la Nuru, kusema kwamba ile ngoma ilikuwa ni collab abidi afanye yeye na mwanadada Nandy the African Princess, lakini kutokana na harakati za Nandy kuwa nyingi sana alikuwa analipia location, lakini Nandy muda mwingine alikuwa haibuki kwa sababu mambo yake yalikuwa yamembana, kwa hiyo akaona bora amlemove Nandy na akaendelea yeye kufanya yeye kama yeye. Ngoma ya Nuru ikatoka kweli na ikawasha taa. Sasa hivi imekuwa ni Nuru zaidi, ngoma yake inafanya poa licha ya Nandy kukaa pembeni na kuweza kufanya yeye kama yeye, japo ilikuwa ni collaboration ya yeye na Nandy.
Nuru ni wimbo ambao pia umekuwa complicated sana pia kwenye kukamilika mpaka wenyewe kukamilika. Kwa sababu kwanza kwenye Nuru pia kulikuwa kuna collab ya msanii. Lakini mwisho wa siku ilikuja ikabidi tumtoe nifanye mwenyewe. Yaani ilikuwa iko complicated sana. Ile collab yake ilikuwa nimefanya na Nandy. Kidogo mambo yalikuwa complicated. Naona ratiba za mwenzangu na timing yangu kidogo havikuwa rafiki. Na yani kwa mfano labda niko locations ile nishalipia kila kitu, lakini ratiba zake zinabana. Kwa hiyo gharama hasara kwangu ikawa ni kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu nitoe nifanye mwenyewe.
Sasa Dogo Janja, hebu tuleke sawa ile hapa kwanza kabla tujaendelea mbele. Kuna issue ambayo ina trend sasa hivi inasema kwamba wewe umeiba nyimbo ya Diamond Platnumz, umekopi baadhi ya location ambazo kwa wote mmeshutia Zanzibar, lakini kuna baadhi ya location wewe umepaste kwa Diamond Platnumz. Je, hilo kuna ukweli wowote au imekaaje sasa, au ilikuwa kuwaje mpaka mkaingiliana location ya Diamond Platnumz?
Mimi pia nimeona hiyo, nimepishana pishana nayo, lakini kuna package ambayo director anakuambia ukinipea ido kiasi hii, yani unakuja location na nguo zako tu kushoot, unakuta kila kitu kiko tayari, model, locations, nini. Kwa hiyo mimi sikuwa najua kama pale pameshutiwa au fulani hajashutiwa au hapajatumika, pametumika. Nadhani hiyo ilikuwa ni kazi ya director. Kwa hiyo mimi wakati chenye nimefanya nilikuwa nimetoa tu hela ndo nika.
Na kuhusiana na swala la kukopi, wewe kama wewe Dogo Janja, unachukuliaje kwa swala zima la kukopi? Linakaaje? Ni kitu kizuri au ni kitu kibaya? Je, inafaa tukopi au haifai tukopi?
Kuna wengine wanapenda kukopi, ni vitu ambavyo yani wako addicted navyo. Sijuagi ni kwa nini, lakini nadhani sijuagi, lakini tabia kukopi kopi pia sio nzuri. Mimi sijai kukopi, ila iliwahi kutokea coincidence. Yeah. Nakumbuka ni video yangu ya My Life.
Ile shot ya kwenye gari ambayo nimeshoot kwenye mwendo kasi, niko juu ya ile range. Nilivyo release ile kazi siku kama mbili hivyo, nilikuta tumerelease kazi kwa siku moja, mimi na MT, naye kapiga shot ile ile juu ya gari. Katika biashara, sio biashara moja iende chini moja ndio itapanda juu, zinaweza zikaenda zote na zote zikafanikiwa. Kwa hiyo hii kitu ma directors tu wajifunze, isikuwe inatokea mara kwa mara. Tunatoa imani mashabiki zetu, ndio maana tukienda club tukisikia nyimbo za Nigeria wapi, japo wao tukisikia kina Burna Boy kina nani wanakopi, unaona bana, lakini mwisho wa siku tunaonekana wanao mawazo yao finyu, unakuta tunaruhusu mziki mwingine unaingia kwa spidi sana hapa kuliko hata sisi. Yaani kwa mfano sasa hii hapa hivi alitakiwa ni Jay Melody awe ni mnoma, yani awe na hela nyingi sana ya mziki, umeelewa, kwa talent ambayo yuko nayo, unaelewa. Lakini unakuta hii unaingia club unakutana na nyimbo anada banga mwana mwalingani chao ya tumebi numebi vatkumanto, unaona bana, tunaruhusu vitu vigeni kutokana na sisi wenyewe kutokujithamini.
Yes man, hivi ndivyo ambavyo tutakuwa kwenda ulimwenguni siku hizi. Natokea Bantu TV, naitwa Ninja Mmoja. Nifuate Instagram natumia Crispin 236, yani Crispin 236, namaanisha 236, Crispin 236, ili kuweza kumake mambo yaweze kwenda sawa kule. Facebook sijakwambia, ila tufuate Bantu TV. Facebook tunapatikana kama Bantu Media, Instagram tunapatikana Bantu TV, na pia tunapatikana Bantu TV kwenye YouTube. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notifications zetu kila tukiwa kitu kipi, basi unakuwa kinyaka nyaka, si ndivyo?